Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Nitapenda kuongea na kanisa.
I would like to speak to the church.
Ulimwengu mnavyouona unavyokwenda,
As the world, as you see, is moving,
tunakuwa katika ulimwengu ambao hutajua Mkristo na hutajua asiye Mkristo.
we are in the world where you will not know the difference between a Christian and a pagan.
Na huku tukikutana na tatizo,
And here, as we are facing troubles,
tunasema kwamba Yesu Kristo
and we say Jesus Christ
hana kivuli cha kigeugeu.
does not have a shadow of betrays.
Yesu hana kigeugeu.
Jesus is not a betrayer.
Na huyo Kristo kama yuko ndani yako,
And that Jesus, if is in you,
hautakuwa na maisha ya kuwa na kigeugeu.
you will not have a life of betrayal.
Hautabadilika badilika.
You will not changing.
Kwa sababu Paulo anasema sio mimi ninaishi tena, lakini Kristo anaishi ndani yangu.
Because Paul said, it's not I who live, but Christ who is in me.
Na haya maneno yalikuwa kama kuwajibu wenye kumshangaa.
And this word was to respond to those who were surprised.
Mbona tunakujua hivi leo tunakuona hivi?
They say, we know you like this, but we see you different.
Kasema mlivyonijua na mnayaona mabadiliko, sio mimi ninaishi, lakini Kristo anayeishi ndani yangu.
And he said, the way you knew me and you have seen change, it's not me who live, but Christ in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu waliotuvutia ndani ya maisha
There's some people who attract us in life,
tukatamani kuwa Wakristo.
and we wanted to be Christians.
Mtu hana kazi,
A person without a job, a person without a house, a person without a vehicle, a person who doesn't.
mtu hana nyumba, mtu hana gari, mtu hana, lakini unamwangalia unasikia unatamani kuwa kama yeye,
But when you see them, you wish to be like them.
unasikia na kuvutia.
You feel they're attracting you.
Leo watu wa kuvutia wengine,
Nowadays, people to be attracted to others.
tunabaki na Wakristo wa huduma.
We have Christians full of service.
Kwenye huduma ni Mkristo,
When it comes to service, they are Christian.
akitoka nje akiweka microphone chini,
Outside, when they place the microphone down,
tofauti kabisa.
completely different.
Tunaona
We see,
ndugu yangu,
my beloved,
Biblia inazungumzia jinsi Mungu alijalia watu kuwapa miaka ya kuishi.
the Bible talk about how God graced people long time to live.
Kuna watu Mungu aliwapa miaka 900,
Some people, God gave them 900 years.
Mungu akawapa 800,
God gave them 800 years.
lakini unakuja kusikia aseme akafa.
But you come to hear that they died.
Hatutajivunia miaka Mungu ametupa chini ya jua.
We are not going to boast about the years we are lived under the sun.
Tutajivunia tulichokifanya juu ya Mungu,
We're going to boast about things we have done for God, because that is what will follow.
maana hicho ndicho kitatusindikiza. Anasema heri wafu wafao katika Bwana,
It said better to those who die in Christ,
maana sio nyumba zao zitawafuata,
because it's not their house will follow.
sio pasiporo ya kuwa Marekani itamfuata,
It's not the American passport will follow.
sio mavazi ya kifahari.
It's not a very expensive clothes.
Aseme heri wafu wafao katika Bwana,
It says, better to those who die in Christ, because them the good deed will follow.
sababu wao matendo yao yatafuatana nao. Ukikula ukishiba,
When you eat and you are satisfied or fed up, don't forget,
usisahau nikianguka hapa kama ni siku 7 mtaamua ya kilio,
if I follow here, if it's 7 days that you'll decide for burial,
lakini mkishauacha mwili kaburini
but once you leave the body on the cemetery, it's finished.
imekwisha. Na ninataka nikwambie mwanangu,
And I want to tell you, my
kinachokufanya watu wakwambie unapendeza
one makes you People say you look very good or very nice.
Kinachofanya kazini wanakuandika aseme wewe uko employer wa mwezi.
What makes you at work, they say wewe ni mtumishi wa mwezi.
Kinachokufanya ukikutana wanakuambia good job
What makes you wanakuambia kazi nzuri?
ni kwa sababu kuna bado pumzi ya Bwana ndani yako.
It's because there's still the living.
Hiyo ndio inakupa thamani.
That is what give you worth.
Kitabu cha Mhubiri
In the book of Ecclesiastes,
tutasoma yote maandiko matatu kwa haraka,
we are going to read all three scriptures, but my main message,
lakini message yangu kubwa, kuna sehemu tutasimama.
there is a place where we are going to stop.
Mhubiri sura ya 6, sura ya 11 mstari wa 6
Ecclesiastes 11:6
na Mathayo 25:40
and Matthew 25:40.
na Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6.
Psalms 125, 26, 5 to 6.
Kama tunaweza soma kwa lugha moja ili tukomboe muda. Karibu sana.
Mhubiri 11 na mstari wake wa 6. Asubuhi panda mbegu zako,
Asubuhi panda mbegu zako,
In the morning sow thy seed,
wala jioni usiuzuie mkono wako,
wala jioni usiziwie mkono wako.
and the evening without holding your thine hand.
kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa,
Maana unapopanda mbegu asubuhi,
Because when you are placing the seed in the morning,
usizitazamie zile ulizopanda asubuhi kwamba
don't look for those that you sow in the morning that in evening I will not sow again,
jioni sitapanda tena, sababu na za asubuhi sijaona matokeo yake.
because I've yet to see the result for the morning.
Anasema wewe panda asubuhi, panda na jioni, kwa sababu katika hizi zote haujui yenyewe itakuzalia.
He said, just sow in the morning and sow in evening, because among all, you do not know which one will harvest.
kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawa sawa.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako kabla hawajasoma andiko la pili.
Tell your neighbors before we read the second scripture.
Mwambie hivi,
Tell them this.
usichoke kupanda mbegu.
Don't be tired to sow the seed.
Mbegu ambayo nataka kukuambia leo
The seed that I'm about to tell you today is the seed of goodness.
ni mbegu ya mema. Kupanda mbegu ya mema.
To sow the seed of goodness.
Watoto wa Mungu,
Children of God,
unaweza ukaachia watoto nyumba, familia ikawadhulumu.
you might leave the house to the children and the family will take over.
Unaweza ukaachia mke wako au mume wako, akaunti imejaa, wakadetourne.
You might leave to your husband or wife full of accounts and they take it out.
Ziko familia mke mume akifariki,
There is a family when the husband passed away, the wife will be mistreated to the point she'll get kicked out.
mke ananyanyaswa mpaka anatupwa nje. Unaweza ukaachia watoto wako ukataabika sana, lakini baada ya kwenda kwako hautajua wenye watavikula.
You might leave to your children and you suffer very much. But after your departure, you do not know who's going to celebrate.
Lakini nakuja kukutangazia, ukiwaachia watoto wako mbegu ya mema chini ya jua,
But I'm coming to announce, if you leave to your children the goods, the seed of goodness, they will live even in your absence.
wataishi hata muabsence yako, hata wewe hauko,
Even when you don't exist,
Mungu atakumbuka watoto wako.
God will remember your children.
Karibu sana.
Welcome.
Mathayo
Matthew.
25:40.
Tunasoma haraka haraka Mathayo 25 mstari wa 40 inasema, na mfalme atajibu
Na mfalme atajibu
And the king will answer
akiwaambia, amin
akiwaambia, amin
and say, believe,
nawaambia,
nawaambia.
I am telling you.
kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Tumalize na Zaburi ya 126.
Let's finish with the Psalms 126.
Zaburi ya 126 mstari wa 5 na wa 6 inasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu atakwenda zake akilia, Azichukuapo mbegu za kupanda? Hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kuko mbegu isiyoozea ndani ya udongo.
There is a seed will not,
Kuna mbegu isiyooza
amen. There is a seed that will not rot without growth.
bila kuchipuka. Unaweza ukapanda mahindi,
You might sow the corns.
unaweza ukapanda mchele.
You might sow rice.
Watu wengi wanasema mwaka huyu ulikuwa vibaya,
So many people say, this year was very bad because I've sowed
maana nilipanda mbegu zote ziliozea chini ya udongo.
all the seed I've rot under the.
Lakini nakuja kukuambia, iko mbegu ukipanda katika Bwana haiwezi kuoza bila kukuzalia, hata ikawie, hata ikawie.
But I am coming to tell you, there is a seed when you sow in God, it will never rot without prosper, even if it takes too long. Even if it takes too long.
Nayo ni mbegu ya kutenda mema.
And that is a seed of goodness.
Kwenye Mathayo anasema
In Matthew said,
hawa watu walipanda mbegu, walikuwa msaada kwa watu.
these people have sown seed. They have been helped to others.
Siku moja wanasimama mbele za mfalme, aseme, anawaambia,
And one day they stood in front of the king. And he said,
nilikuwa na njaa, nilikuwa uchi, na nyinyi mkanisaidia.
I was hungry. I was naked. And you have helped. And they were surprised.
Wakashituka. Ina maana wao walipokuwa wanapanda hawakukuwa wanawalenga wale wenye wanawapandia.
It means them, when they were sowing, they were not targeting those who were sowing.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Aseme walimuuliza, wakati gani ulikuwa utupu?
And then they ask, at what time you were naked?
Akasema ya kwamba
And he said that
mlipowafanyia wale umoja wa wadogo wale.
when you were doing those, one among those youngs,
Umoja wa wadogo ni nani?
one among the few, who are they?
Sio mtu mnafanya naye likilimba.
It's not the person that you are doing some sort of business.
Likilimba ni mtu unayepatia kwa ajili na yeye kesho naye atafanya hivyo.
It's when you are giving, because one day tomorrow, they are going to return the same.
Watu walikuwa wanacheza likilimba kazini,
People were doing the Likilimba at work on the 15th and the 30th.
le 15 na le 30. Huyu anampa le 15,
This one will give on the 15th,
mwingine anampa le 30, lakini wanatumika kampani moya.
and the other one will give it back on the 30th. But they work on the same company.
Mwenye alikula le 15, ikifika le 30
The person that took on the 15th, when he gets to the 30th,
hapiti hata kumulango.
he will not even enter in the door.
Utamungoja hautamuona, ataweza karuka ukuta.
You will wait and you're not going to see them. They might even jump the wall.
Ukifanya likilimba na wanadamu hautapata chochote.
When you are doing that sort of business with men, you are not going to receive anything.
Panda mbegu katika Bwana.
Sow a seed in God.
Hey!
Hallelujah. Hallelujah.
Anasema apandaye kwa machozi.
And he said to who sow in tears,
Hatupandi sababu tuko navyo vitu.
we are not sowing because we have much.
No.
No.
Mwanamke mmoja Elia anamfikia kwake,
One woman, Elijah, got to that place,
anabakia na konzi ya unga na mafuta kidogo.
and she just had a small cup of flour and oil.
Anamwambia Elia, aseme Elia, ninabaki na unga kidogo na ninabaki na mafuta kidogo.
And he told Elijah, Elijah, I just have a small flour and a small portion of oil.
Tunataka tufanye mkate na mtoto wangu na tukule,
We are about to make a bread with my son, and we're going to eat and perhaps wait for our death.
tusubirie kufa. Elia anamwambia, Bwana amenituma, panda mbegu katika hiyo, panda mbegu.
And Elijah told, God have sent me. Sow a seed in that. Sow a seed.
Kuna kitu cha ajabu kilitokea.
There is something spectacular happened.
Alipanda mbegu ya kulisha mkate.
She sowed a seed to make a bread.
Ona chenye alirekolte.
And look what she have received.
Mauti ilirudi kuwa na uhai sababu ya mkate.
The death went back to become alive because of the bread.
Mungu haumupi mkate akupe mkate.
God will not give a bread for you to receive a bread.
Tunampa chenye tuko nacho.
We give God what we have, and God gives what we are in need of.
Mungu anatupa chenye tuko nacho haja.
Amen.
Hatufanyi exchange.
We do not doing exchange.
Mtu ukimpa $100 na yeye kesho labda akipata atakupa 200, sababu na wewe ulimubariki.
When you give somebody $100, and tomorrow they give you 200, because you have blessed them.
Lakini Mungu ukipanda mbegu kwa ajili yake, hakupi kile ulichopanda, anakupa chenye uko nacho lazima.
But God, when you sow the seed for him, he does not give you what you have sown. He gives you what you in need of.
Unaweza ukapanda mbegu ya shati kumvalisha mtu, ukavuna kupona kanser.
When you sow the seed of the shirt to feed someone, and then you end up being healed from cancer. Amen.
Watoto wa Mungu, kanisa la Bwana, mtu akiokoka,
Children of God, Church of God, when someone is saved,
maana yake ya kuokoka ni kusema hivi: nimeamua, nimetenda maovu muda mrefu, nimetenda maovu muda mrefu, nimeamua kwenda kwenye upande wa Mungu.
it means by being saved is to say this: I have decided, I have done bad for so long. I have done evil for so long. I have decided to go on the side of God, and the side of God has one condition.
Nataka na upande wa Mungu una condition moja: ulale njaa utatenda mema, ushibe utatenda mema.
To go hungry, you will do good deeds. To be full, you will do good.
Na mema sio kumpa mtu kwanza, mema inaanza ndani ya moyo.
And the goodness is not to do to someone. The goodness starts from within.
Kama Kristo yuko ndani yetu,
If Christ is in us,
kama Kristo yuko ndani yetu.
if Christ is in us,
Unajua huyu Yesu, Shetani anamwambia majiwe haya
you know this Jesus. The devil told him, the stone are here.
uyabadilishe kuwa mikate.
Change them to become a bread.
Yesu hakufanya hivyo, na uwezo anao na mamlaka anayo, lakini aseme alipokuwa jangwani
Jesus did not do that. And he has the power to do it. But he said when he was in the wilderness, people were surrounding.
watu wanamzunguka, aseme akawaonea huruma.
And then he felt sorry.
Kile chenye hakufanya juu yake akakifanya juu ya wengine.
What he did not do for himself, he did to others.
Aseme akafanya mikate 5 kwa watu 5,000.
And he said he transformed those 5 bread for 5,000 people.
Na ukiokoka unabeba natire ya Mungu.
And when you have been saved, you are carrying the nature of God.
Mema sio paka ufanye mafungo.
The goodness, it's not just by fasting.
Kuna watu kwa kumsamehe mtu anafanya mafungo.
Some people, in order to forgive someone, they have to fast.
Haujakuwa na natire ya Mungu.
You have not a nature of God.
Muombe Mungu.
Pray to God.
Kuna mtu kwa kusaidia anafanya nini?
Some people, in order to help, what do they do?
Labda paka afanye mafungo.
Perhaps they have to fast.
No!
No, the nature of God
Natire ya Mungu inakusukuma.
will push you.
Unajua upendo wa Mungu ukiwa ndani yako,
You know the love of God, if it's in with you,
una pression
have a pressure
ya kukusukuma.
to push you, to push something within you, to push something within you.
Inasukuma kitu ndani yako, inasukuma kitu ndani yako. Sijui kama ulishagafanya.
I'm not sure whether if you have seen it.
Unaweza kujaribu.
Perhaps you might try.
Unapita sehemu, unamuona mtu hata ku bus station, unaenda,
You go somewhere and you see somebody even at the bus station. You keep going.
unajifanya ulikuwa na haraka, ulishamuvuka, unasikia kuna pressure ina imani ndani yako.
You think you are very in a hurry and you have passed. And sometimes you feel there's a pressure in you.
Roho Mtakatifu akubaliani na wewe, anapush kitu ndani yako, unageuza gari.
The Holy Spirit does not agree with you. He pushes something inside of you and you turn the vehicle.
Haufanyi juu ya yule.
You are not doing because of him.
No.
No.
Hallelujah.
Hallelujah.
Natire ya Mungu inachemka ndani yako.
It's the nature of God have come in you.
Nyakati hizi tumo
These days that we are in
ni nyakati za confusion.
are the days of confusions.
Watu wanaenda hata kwenye chuo cha Biblia
People are going even to the Bible study
kwa kwenda kujifundisha jinsi ya kuongea maandiko.
in order to study how to speak the scriptures.
Watu wanafanya, watu wengi wanafunga na kuomba, wanatafuta nguvu za Mungu, lakini wanachozitafutia sio juu ya utukufu wa Bwana.
People are doing, many people, they are fasting and praying. They are searching the power of God. But what they are looking for, it's not for the glory of God.
Sikiliza kanisa, sisemi juu ya Come to Jesus tu, nasema kanisa ambalo ni mwili wa Yesu.
Listen, church, I am not speaking about Come to Jesus ministry. I'm speaking about the church that is the body of Jesus.
Nehemia anasema furaha ya Mungu ndiye nguvu zetu.
Nehemiah said, the joy of God is our strength.
Kama Mungu hana furaha, nguvu hazitoki kwenye maombi na kufunga.
If God is not pleased, the strength does not come from prayer and fasting.
Kufunga na kuomba kutaprovoke kile ambacho kwanza relation yetu na Mungu.
Praying and fasting will provoke what is first our relationship with God.
Wengi wanafanya mafungo ya concurrence za huduma.
Many are fasting for competition of ministry.
Sio juu ya utukufu.
It's not for the glory of God. No.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Na kuencourage kufanya mafungo.
I am encouraging you to fast because I as well do fast.
Maana na mimi ninafanyaka mafungo. Ninaombaka.
I do pray.
Na nikikuta sehemu hawaombi wala kufunga, wakisema hapa hatufungaki, maana yake watakuwa wamenifukuza.
And when I get to a place where they don't pray or fast, if they say here we do not fast, that means they will kick me out.
Lakini nataka nikuambie kuko principe
But I am trying to tell you that there is a principle to applicate in order for you to fast and pray so your prayer can go through.
za kuaplike ili ufunge na kuomba maombi yako ya pe. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Ukristo umekuwa kitu,
Christianity has become a thing.
umekuwa kitu cha mshangao.
Has become a thing to be surprised.
Watu wengi, Paulo anasema wengi wamejiingiza.
Many people, and Paul said many have entered.
Sikiliza, zamani tulikuwa tukienda kustade,
Listen, back in the day when we go to a stadium, people buy tickets.
watu wananunua matike, wanaingia mustade.
They enter the stadium.
Lakini wale wenye kuuzisha matike
But those who are selling those tickets,
wanaona stade inajaa, lakini tike zingaliki, wangali na makarne.
they see the stadium is full, but they're still having tickets.
Kumbe kuna wafrodere waliingia.
That there are some people who are scamming who have entered.
Sasa kwa sababu hawatajua jinsi ya kuwatofautisha na wenye tike na wafrodere, wanawatoa ili waanze upya.
Now, because they do not know how to separate them, those who with tickets and those scammers, they'll remove them so they can start all over.
Lakini ndani ya mule mustade kuko wenye waliingia walilipa tike.
But among those in the stadium, some have entered and they purchased the ticket.
Hata kama Ukristo unachafuka, wafrodere waliingia, lakini Wakristo wako, lakini Wakristo wako, na Mungu anawajua walio wake.
Even though the Christianity has become, there's some scammers who have entered. But the Christian, the true Christian are in. The true Christian are in. And God knows who are his. Hallelujah. Hallelujah.
Shetani ana mitego mingi
The devil has so many plans.
kwa kuharibisha maisha ya Ukristo.
In order to destroy the Christianity life,
Alianza kwanza akatuletea watu wanatemwanyia habari za kuzimu,
first he brought people who will testify the things from hell, that everything is from hell.
kwamba kila kitu ni cha kuzimu. Ukimwona mtu anauza gari nzuri ni ya kuzimu.
When you see somebody buy a very nice car, it's from hell.
Ukiona mtu ameinuka ni vya kuzimu.
When you see someone coming, it's from hell.
Ukiona mtumishi mwenyewe anatumika na nguvu, ule sie ndio tulimpa nguvu.
When you see a servant who's really powerful, oh, it's from hell. Hey!
Ukiona hivi, ukiona na kile, ujue ni vya kuzimu.
When you see this and you see that, no, it must be from hell.
Kwa ajili ya hiyo inakuwa ngumu kuamini mtu mwenyewe anatumika na nguvu za Mungu, na inachonganisha watu na Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna kipindi kazi za Roho Mtakatifu watu wanasema ni za kuzimu, na Biblia inatuambia msimuhuzunishe huyo Roho.
Because of that, it has become hard to believe somebody who worked with the power of God. And that complicated even with the Holy Spirit. Because there is a time, the work of the Holy Spirit, people say it's from hell. And the Bible said, do not provoke the Spirit.
Ndiyo maana ninaposema Pasifiki anatumika na nguvu za kuzimu,
That's why when I say Pacific used the power from hell, and God is the one using him, when I go and pray to God, God give me the Spirit.
na japo kuwa Mungu ndio anamtumia, nikienda kujifungia namuomba Mungu, Bwana nijaze Roho. Roho Mtakatifu anasema hapana, ulisema jana mimi niko.
And the Holy Spirit will say, oh, you said I am from.
Ndiyo maana usipewe ujumbe na watu, piga magoti Mungu akurevele kama huyu sio wangu.
And that is why don't receive a message from people. Go to your knees and God will reveal if it's from him or not. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ni roho ya ubaya.
It's a spirit. It's a spirit of evil.
Mtu anataka kama ni Mungu ndio anatumika, maana yake anitumikishe mie tu.
When somebody wants, if it's God who's working, that means they must use me only.
No!
No.
Hapana!
No.
Hapana!
Never.
Akimtumia Pasifike, utukufu murudilie Bwana Yesu.
If it's using Pacific, praise go back to Jesus.
Kichwa cha neno kinasema,
Our theme is saying,
kichwa cha neno kinasema Wema ni mbegu
Goodness is a seed and evil is a seed.
na ubaya ni mbegu. Wema ni mbegu
Goodness is a seed and evil is a seed.
na ubaya ni mbegu. Utaamua utapanda mbegu gani zene wewe unatarajia kuvuna.
Choose which seed you are going to harvest.
Wema ni mbegu
Goodness is a seed and evil is a seed.
na ubaya ni mbegu. Lakini ningekushauri leo, kama Mungu alivyowaambia Israeli, ninawawekea mbele yenu mambo mawili, uzima na mauti, chagueni mwe wenyewe.
But I will advise you today, just as God told the children of Israel, I am putting in front of you two things, life and death. Now choose yourself.
Lakini mimi Mungu nawashauri, chagueni uzima.
But I, God, I am advising you, choose life.
Na mimi ninakuja kuambia,
And I am coming to tell you,
ndani yako kuna mambo mawili yanajipresent.
I'm in you, there is two things that present themselves.
Kuna wema na ubaya, na vyote ni mbegu, ni mbegu.
There is goodness and there is evil. And those two are seed, are seed.
Lakini nakushauri, panda mbegu ya wema ili kesho uvune wema.
But I am advising you, sow a goodness seed, so tomorrow you can harvest goodness.
Na ukipanda ubaya,
And if you sow evil,
Wakristo wanaonaga ni wajanja kuliko Mungu.
Christian things are very clever more than God.
Alishapanda ubaya, kisha anaanza mafungo aseme asivune ubaya.
They already sow a evil, but now they are fasting by saying, so they won't harvest evil.
Mafungo haitabadilisha mbegu yenu ulipanda.
The fasting will not change the seed that you have sown.
Ukipanda ubaya,
When you are sowing evil, just sleep with your eyes open, because the harvest will come,
wewe lala macho tu. Mavuno yanakuya. Na ubaya wa mavuno ndo huyu.
and the evil of those harvests is this.
Kila mkulima uende umuulize,
Go ask every farmer.
akipanda mbegu moya, mama unapanda mbegu moya ya tomate, ukivuna tomate moya unakuwa umeresiri.
When they sow one seed, Mom, do you sow one seed of tomato? When you reap, how many tomatoes are you looking for?
Unatafuta nini? Aha!
Many.
Ukipanda ubaya, ujue mafuriko ya ubaya inakuja.
When you are sowing evil, know the harvest will come.
Na ukipanda wema, utavuna wema kwa njia zozote zile, kwa njia zozote.
And when you are sowing goodness, you will harvest goodness in so many ways. In so many ways.
Ndiye maana Mungu anapotuita ngambo yake, anasema mwanangu, nina jambo moja, nina projet niko nayo, nataka wa kuimanifeste duniani, na hiyo projet inaitwa matendo mema.
That is why God, when He's calling us on His side, He said, my son, I have one thing. I have one project. I want somebody to manifest on under the sun. And that project is called a goodness deed.
Uko tayari?
Are you ready?
Haleluya!
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Kama tuliitwa na Mungu, kama Wakristo wanasema waliitwa na Mungu, hawa wenyewe mimi niko naona leo, hawa wenyewe tunashuhudia leo, inatoka wapi?
If we have called on God, as Christians have said they have called by God, the one that I'm seeing nowadays, the one that I am witnessing nowadays, what are they coming from?
Yakobo anauliza, magomvi yanatoka wapi katikati yenu?
Jacob asked, what are the troubles among you?
Unajua kuna watu kama yuko anatembea,
Do you know there are people, if they are walking,
wakati ye mambo yake yako sawa, yuko enda anapenda mbegu.
when things are going well, they are going and sowing seed.
Unajua ule fulani, unajua na ule, unajua huyu.
You know that person. Oh, you know in that one. And you know in that one. A day
Siku ya mavuno yake,
of harvest,
ukimwambia ndugu yangu, anasema usinisumbue,
and you ask, my beloved, and say, don't disturb me.
usinisumbue.
Don't disturb me.
Bwana, lakini
Hey, remember,
unakatala mbegu yenu ulipanda jana.
you refuse the seed that you have sowed yesterday.
Panda mema,
Sow a goodness, and God
Mungu atakuonekania mu maisha.
will manifest in your life.
Kama sio leo, kama sio kesho, watoto wako watakula.
If it's not today, if it's not tomorrow, your children are going to reap.
Yonathani hayuko tena.
Jonathan is not here.
Wema ukamulokalize, alituambia Papa Modeste, wema wenyewe Yonathani alifanya kwa Daudi.
The goodness relocating, Papa Modeste said. The goodness that Jonathan did to David, the Bible does not say that David was looking Mephibosheth because of what Mephibosheth have done.
Biblia haisemi kwamba Daudi alimtafuta Mefiboshethi kwa ajili ya vyenye Mefiboshethi alifanya. No, sababu ya baba yake.
No, it's because of his father.
Alafu ukumbuke kulikuwa sheria ya kwamba
And now remember, there was a law that a crippled
kiwete hawezi kuingia ikulu.
can never enter in the
Ikulu hawezi kuingia.
palace. Can never enter in the palace.
Lakini Mefiboshethi hana miguu yake,
But Mephibosheth does not have legs.
ilikuwa na ulemavu.
He was crippled.
Lakini wema wa baba yake ukamtransporte, ukamtransporte.
But the goodness of his father transported him, took him.
Wema unaweza kukuingiza kwenye usingeingia.
The goodness can take you where you're not supposed to go.
Juu ya Mungu,
What you are doing for God, if you are doing for God, I am guaranteeing you, I guarantee you, you are not going to be deceived or failed.
kama unafanya juu ya Mungu, ninakugarantir, ninakugarantir hautapata deception. Muache wenye kutenda maovu wayatende maovu.
Let those who are doing evil to do evil.
Sisi ni wana wa Mungu.
We are the children of God.
Nature ya Mungu wetu ni mema.
The nature of our God is goodness.
Nature ya Mungu wetu ni mema.
The nature of our God is goodness.
Mtu anaweza kutokuwa na cha kukupa.
When someone does not have anything to give,
Binti aliyekuwa msichana alikuwa kwa Naamani, hana cha kumupa Naamani, lakini aliona ukoma wa Naamani,
a young lady was at Naaman, does not have anything to give Naaman, but he saw the leprosy of Naaman. Thank you.
akasema, baba yangu, we ni tajiri kuliko mimi, lakini kuna kitu kimoja, sifurahishwi na huyu ukoma.
And he said, my father, you are rich more than I, but there's one thing. I am not pleased with your leprosy.
Kwetu kuna Mungu, kwetu kuna Mungu.
At home there is a God. At home there is a God.
Unaweza kutokuwa na cha kunipa, lakini utaniongelea mazuri, utaniconnect na mtu.
You might not have something to give, but you are saying goodness. You are connecting me with somebody.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Napenda niwashauri kama watoto wangu, mimi kama baba
I would like to advise you as my children.
nataka niwashauri.
I want to advise you.
Unaona kama wanaleta vitu hapa,
You see, if they bring things here,
tunataka mununue vitu, tuko na shuka.
oh, we want you guys to buy the things.
Nataka niwaambie kama mzazi,
I want to tell you as a parent,
kuko shuka, kuko shati.
oh, there is a shirt.
Tuna nani atatoa sensa?
Who's going to give up 500?
Sikiliza niwaambie,
Listen, let me tell you.
usiseme
Don't say,
mimi nakamata hiyo shati mumupe Pacific.
I'm taking that shirt to give to Pacific.
No, ichukue kama wewe ndio unaikamata.
No. Take it as you are the one you are buying.
Mukifika pale ku parking mupatie Pacific mkiwa hawa.
And when you get to the parking, give Pacific.
Hapana kusema wakati wako wanachangisha
Don't say, when they are contributing, I said,
haseme mimi namtolea Pastor Polydor $1000.
I'm giving out for Pastor Polydor 1,000.
Pastor Polydor hana deni na kanisa.
Pastor Polydor does not owe a church.
Wewe niite pembeni, nipe ile $1000.
You call me aside, give me that $1,000.
Yawezekana sina unga nyumbani, nitatoa $100 ninunue unga, nitatoa 900 kanisani.
Perhaps I don't have a flour at home. I will give out 100 to buy flour, and I give 900 in church.
Hiyo ndio
That is
kwa sababu
because
unasema mimi namtilia Pastor Polydor $1000, narudia kunyumba tunalala njaa, na $1000 ilinipita hapa kumacho.
you say, I am giving Pastor Polydor 1,000, and I'm going home and we are sleeping hungry. The 1,000 just passed me through my eyes.
No,
No. I am telling you the things in spirits.
ninawaambia mambo ya rohoni. Najua mnajua kutafsiri vitu kingine.
I know you know how to translate things.
No, nawaambia tuguse moyo wa Mungu, tuguse moyo wa Mungu.
No, I am telling you to touch the heart of God. To touch the heart of God. Hallelujah.
Kama ni vazi, sema ni ya kwangu mimi, munipe hiyo vazi.
If it's a van, say it's mine, give me that clothes.
Tukifika ku parking mwambie mama ninakubariki, baba ninakubariki, mkiwa mwewe wawili.
When you get to the parking, say, Mama, I'm blessing you. Father, I'm blessing you. Just two of you.
Ninajua tulifanya bila kujua, lakini ninawaombea, ninawaambia kama mzazi.
I know we did without knowing, but now I am telling you, as a parent,
Hailes.
hallelujah.
Maana huyu mtu sio bure Mungu alikugusa.
Because this person, it's not for nothing God have touched.
Mu watu wote umuone Dorcas.
Among all those people to see Dorcas.
Yawezekana sio hii contribution tu, lakini yawezekana hata mugari hana gas.
Maybe it's not just this contribution. Perhaps even in the car, she does not have a gas.
Ukimuita pembeni, ukimupa 500, atatoa 100 atie gas, atie 400 mu contribution kulingana na jinsi, na utukufu unamrudilia Bwana.
When you call aside and you give 500, she'll took 100 to buy gas, and she'll put 400 in the contribution according to her. And the glory go back to God.
Haileti samani.
Does not bring pleasure that she came and the light is on, the car is about to stop, and you are give out 1,000 in church.
Alikuya tala inawaka, gari inatasimama, na unamtolea 1000 kukanisa. Haleluya.
Hallelujah.
Dunia imechanganyana.
The world is complicated.
Watu leo hawajui Wakristo na wasiokuwa Wakristo.
People nowadays do not know the True Christian and those who are not.
Watu wako tayari kuwa na mpanga kumkono na Biblia kumkono.
People are ready to carry a machete on the hand and Bible on the other hand.
Watu wanatembea na sumu kumkono na Biblia kumkono.
People are walking with poison on hand and the Bible on hand.
Lakini pamoja na hayo, wako walio wa Mungu.
But with all that, there are those who are for God.
Naomba wewe uwe upande wa Mungu.
I'm asking you to be on the God side.
Hata kama shetani ameingiza, amepenyeza watu kwa kuleta confusion, wewe bakia upande wa Mungu, kwa sababu aliye ndani yako hana kivuli cha kigeugeu.
Even if the devil has entered, have entered into people to bring confusion, stay on the God side, because those, the one inside of you, because the shadow. Hallelujah.
Tusome kitabu
Let's read the book
cha Ruth.
of Ruth.
Ruth sura ya pili.
Ruth second,
Tasoma mstari wa 10 na wa 12.
10 to 12.
Tunasoma kitabu ya Rutu sura yake ya pili mstari wa 10 hadi 12. Ndipo aliposujudia akainama mpaka nchi, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako hata ukanifahamu mimi niliye mgeni? Naye Boazi akamjibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliomfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo, na jinsi ulivyowaacha baba yako na mama yako na nchi yako uliozaliwa, ukawafikilia watu usiowajua tangu hapo. Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mabawa yake.
Utasulinye pale.
Amen.
You are going to underline there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Hizi ni habari za mwanamke anaitwa Ruth
This is the news of the woman's name Ruth
pamoja na Naomi.
and Naomi.
Wakati ambako Naomi
When Naomi
na mume wake Elimeleki, njaa iliingia ye Bethlehemu ya Yudea,
and the husband and the hunger came in the Judea,
hawa watu wanaonekana walikuwa wacha Mungu,
and these people looked like they were God-fearing,
wakakimbilia Moabu.
and they ran to Moab.
Moabu ilikuwa upande,
And Moab was on the side.
Moabu ilikuwa upande, ngoja niweke vizuri,
And Moab was on the side. Let me put it together.
ilikuwa upande wa Palestina,
Was on the side of Palestine.
na kulikuweko makabila mawili,
And those two tribes
makabila mawili ambayo nitayazungumzia.
that I am going to talk about
Ilikuwa upande wa Palestina,
was on the side of Palestine.
kulikuwa wa Moabu na wa Amoni.
There was the Moab and the Ammoni.
Na haya makabila mawili ambayo nataka kuongelea
And these two tribes that I'm about to talk about
ni makabila yaliyotokana
are the tribes that came
na wasichana wawili wa Lutu.
out of two daughters of Ruth.
Baada ya Lutu kutoka Sodoma,
After Ruth came from Sodom, and you know the children gave him alcohol.
mnajua watoto wake walimpa pombe, na mnajua kilichotokea
And you knew what happened.
wakati alilewa.
When he was drunk,
Walitembea naye paka wakazaa.
they end up doing the things to the point they gave birth.
Na ndipo haya makabila mawili.
And that's when these two tribes, and this in Moab,
Na huku Moabu wakati wa njaa,
at the time of hunger,
ndipo ambako
that's when
ndiko kwenye Elimeleki na Naomi walikimbilia, na waliishi kule kwa miaka 10.
Elimelech and Naomi ran to. And they lived there for 10 years.
Na walipofika kule,
And when they got there,
wavulana wake walioa.
the sons got married.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Wavulana wake walioa,
The sons got married.
na walipokuwa wameoa,
And after they got married,
Biblia inasema ya kwamba
And the Bible says that they passed away.
walifariki. Vijana wote walifariki.
All the sons passed away.
Wakaacha wake zao.
And they left the widows.
Mmoja aliitwa Orpa
One name was Orpah,
na mwingine Ruth.
and the other one was Ruth.
Na wakati ambako
And the times that they were there, and Naomi was
walipokuwa pale, Naomi anabakia ni mjane.
left as,
Akasikia habari za kule Bethlehemu ya Yudea kwamba Mungu amekumbuka watu wake kwa kuwapa mkate.
and she heard the news of Bethlehem of Judea that God has remembered his people by giving a bread.
Akachukua maamuzi ya kusema nataka kurudi nyumbani.
And she took a decision by saying, I want to return home.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Na akageuza njia, anataka kutoka.
And she turned around and she's about to leave.
Wale wamama wawili wakamfuata.
And those two mothers followed.
Walipomfuata,
And when they followed her,
neno la Mungu linasema
and the word of God said,
aliwaangalia akawaonea huruma.
and she looked at them and she felt sorry.
Aliwaangalia akawaonea huruma.
She looked at them and she felt sorry.
Naomba unisomee
Now I want you to read
sura ya kwanza mstari wa 8 wa kitabu cha Ruth.
verse 1, Ruth 1 and 8.
Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki, na mimi pia. Amen.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9 nasema, Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani mwa mumewe.
The ninth verse.
Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Nitafupisha kwa sababu nilikuwa na sitaingia mu madetail mengi.
I am going to go in short. I'm not going to go into details.
Wakati ambako Naomi aliamua kurudi, akawaangalia wasichana, akaona wangali wadogo, wanaweza wakaolewa.
When Naomi, she decided to return, and she looked at those daughters, and she see that they're still young. They can get married again.
Akawaambia shauri, akasema wanangu, mungali na nafasi, mungali na nafasi ndani ya maisha, msifuatane na mimi, mimi nimemaliza ya kwangu.
And she told them an advice. She said, my daughters, you still have a time. You still have a time in your life. Do not look like me. I have finished mine.
Alikuwa desperate, alikuwa alikata tamaa.
She was desperate. She have lost hope.
Akasema nilikuja Moabu nikiwa na mume na watoto, narudia mikono mitupu.
And she said, I came to Moab with a husband and children, and now I'm returning empty-handed.
Na wale watoto hawakuacha wajukuu,
And those children did not leave me with grandkids.
hawakumwachia wajukuu.
They did not leave me with grandkids.
Kasema ninarudia mikono mitupu.
She said, I'm coming with empty-handed.
Kwa hiyo nyinyi nyendeni.
Therefore, you go.
Akawaambia maneno prophetic,
And she told them a word, prophetic word.
pamoja na kwamba amekata tamaa.
Though she was losing hope.
Ukisoma Biblia, wakati alirudia, watu walipomuona wanashangilia kwa kufuru.
If you read the scripture, when she returned, and children was looking at her and celebrates.
Alisema msiniite Naomi, muniite Mara,
And she said, do not call me Naomi, call me Mara, because God has removed his hand on me.
kwa sababu Mungu ameondoa mkono wake juu yangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Aseme Mungu ameniacha.
She said, God has abandoned me.
Aseme Mungu ameniacha.
She said, God has abandoned me.
Sikiliza ndugu yangu, lakini maombi ya Naomi ndiyo yalitransfere maisha ya Ruth.
Listen, my beloved. But the prayer of Naomi that transformed the life of Ruth.
Kwa huu mstari, sura ya kwanza mstari wa 8, yenye alimwambia Naomi, alimwambia Ruth, ndio Ruth alienda kuishi.
On this verse 8, what she told Naomi, she told Ruth that it's what Ruth went to live.
Sikiliza nikwambie, kuko sichana, Neema iko wapi?
Listen, let me tell you.
Wako alishaenda. Okay, Neema mkubwa kui. Hallelujah!
Hallelujah.
Mama, mtoto jina yake
This daughter's name, Naomi.
akiumwa jina yake magonjwa, utamuita?
If she's sick, is her name sick? Her name is Grace.
Akifeli kwa masomo,
If she fell in school,
akiwa na kazi,
if she doesn't have a job,
jina la Bwana libarikiwe.
praise the name of Jesus.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Naomi Wakati vitu vilifeli mu maisha, wakati vitu vinafeli, akasema Mungu ameniondolea mkono, aseme Mungu ameniacha.
Naomi, The time when things went left, the time when things were failing, and she said, God has removed his hand. And she said, God has abandoned me.
Lakini mtazamo wake kwa maisha yake haiko ndo mtazamo wa Mungu.
But her point of view in her life was not the point of view of God.
Mungu akubadilisha.
God did not change.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Ikiwa una kazi kwa Mungu haibadilishi kuwa mtoto wake.
If you don't have work, to God does not change you to be his son.
Hauna kazi, unaumwa, haijabadilisha Mungu.
When you're sick, it does not change God.
Jina lako jinsi Mungu anakujua haviwezi kubadilishwa na situation huko ndani.
Your name, it's how God knows you. Does not change based on the situation that you are in. Hallelujah.
Ndio maana kuna watu wengi anasimamisha hata kufunga, anasimamisha hata kuomba, aseme basi tangia niliomba.
That's why there's so many people, they will stop even for fasting. They'll stop even praying. They say, since I've been praying, and even if you take them the request, they say, how can I pray for even my own request?
Na hata kama ukimbebea hitaji, anasema nikuombee aje vya kwangu mwenyewe, vya kwangu vya mwenyewe.
Even my own request.
Lakini Naomi vya kwake viliyumba.
But Naomi, her things was stuck.
Alipotamka kwa Ruth, vya Ruth vikanyooka.
But when she spoke to Ruth, the things for Ruth went straight.
Ninawaambia hiki kitu, ninawaambia hiki kitu.
I am telling you this thing. I am telling you,
Mungu akitaka kutransforme maisha yetu, atatukutanisha na watu walio wake.
if God wants to transform our life, he will meeting us with people who are his.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomi alisema, aseme msiniite tena Naomi, muniite Mara, maana vyangu vyote ni vya uchungu na Mungu ameniondolea mkono.
Naomi said, he said, don't call me Naomi, call me Mara, because everything for me it's horrible, and God has removed his hand.
Lakini saa maisha Ruth alipoona vyenye vinaendeka maisha yake juu ya maneno ambayo Naomi alimwambia,
But in life, when Ruth saw that things has gone well in her life because of the words that Naomi spoke,
akasema kumbe mama,
and she said, truly, mother,
vyenye nazizania sio vile vitu.
what she thinks is not what it is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Hata viumbe haye mbele za Mungu haiyabadilika.
Even if they are shaking in front of God, does not change.
Situation huko ndani haiko ndio inatafsiri maisha yako.
The situation that you are in, it's not what will translate your life.
Situation huko ndani haiko ndio inatafsiri.
The situation that you are in, the situation that you are in, it's not what will translate.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Maandiko yanasema Naomi akawaambia Ruth, wakalia.
The scripture said, Naomi told them to go back, and they cried.
Akasema mungali wadogo, angalia mimi
And she said, you guys are still young. Look at me.
siwezi tena kuzaa na mambo mengine na mengine mnayajua.
I can't even conceive. And other things and other things that you know.
Lakini Ruth alimwambia neno moja, aseme sikiliza, usinisi nikuache mimi
But Ruth, she spoke one word. She said, do not please me to leave you. I,
kwa ajili ya Mungu wako.
because of your God,
Yale unayosema nimekutendea sikuyafanya juu yako, nilikuwa nalenga Mungu wako, nimefanya juu ya Mungu wako, na mimi sitabakia.
what you said I've done, I did not do for you. I was looking for your God. I was doing for your God. And I will not leave.
Nataka kubadilisha kambi, nitoke Moabu nende Betlehemu.
I want to change the camp from Moab to Bethlehem. I want, because in Moab, there was God.
Nataka, maana Moabu kulikuwa Mungu, kulikuwa Mungu wa kwao, walikuwa na Mungu, walikuwa na Mungu.
There was God from, they had their God. They had their God.
Alikuwa anaitwa Kemosh, alikuwa anaitwa Kemosh.
Their God was Chemosh. Their God name was Chemosh.
Mwenyewe wazazi wake walimuonyesha, mwenyewe wazazi wake waliomuonyesha, akasema nataka kumpa mgongo Mungu wa Kemosh, Mungu wa Moabu.
That the parents showed her. That the parents showed her. And she said, I want to give my back, the God of Chemosh, the God of Moab.
Nataka kwenda Betlehemu, nataka kwenda Betlehemu.
I want to go to Bethlehem. I want to go to Bethlehem.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Ninashangaa watu wanaosema wanawake hawezi hubiri Injili.
I was surprised by people that women can never preach the gospel.
Nani alikuroga wewe?
Who have lied to you?
Sikiliza, chenye wanaume wanafanya ndicho na wamama wanafanya.
Listen, what men can do, that women can do.
Lengo ni moja, ni kutoa watu Moabu tuwabebe Betlehemu.
The purpose is one, is to move people from Moab to take them to Bethlehem.
Hata uwe mwanaume, ukitaka uko unavaa koti mbili mbili, ukitaka uvae kora ine ine, kama hauleti mtu kwa Yesu,
Even if you're a man, if you want to wear two coats, even if you want to wear four koras, if you don't bring somebody to Jesus,
Francais haileti mtu kwa Yesu.
French will not bring people to Jesus.
Kiingereza haileti mtu kwa Yesu.
English will not bring people to Jesus.
Mam haileti.
Will not.
Naomi hakukuwa na Biblia kumikono.
Naomi did not have a Bible in hand.
Biblia yake ilikuwa maisha yake.
Her Bible was her life.
Ruth alipomuona akasema no, tafuatana na wewe kwa Mungu wa kweli.
When Ruth saw her and she said, no, I'm going to follow you to your God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Mnajua Rahabu kahaba alipofuata Israeli,
You know, Rahab the prostitute, when she went to Israel,
alibafata aliposikia habari zao, na pia yeye mwenyewe akaona jinsi ukuta wa Yeriko unaanguka.
she heard the news. And herself, she saw the wall of Jericho fall.
Na wakati walipigwa Ai, aliona kwa ajili ya nini?
And when they were beaten, she saw it. Because of what?
Aseme walitenda dhambi.
Because they have sinned. And she knew that the God of Israel is not the God of just miracles, but even holy.
Akajua kumbe Mungu wa Israeli sio tu wa miujiza, lakini na ni mtakatifu.
Amen.
Akajua Mungu wa Israeli sio wa kumuomba tu miujiza na mambo mengine, lakini pia ni Mungu anayechukia dhambi.
And she knew that the God of Israel is not to just pray for miracles and other things, but is the God who hates sin.
Na Rahabu alijifunza hilo.
And Rahab learned that.
Naomi
Naomi,
akaleta mtu kumtoa Moabu.
she brought somebody from Moab.
Akatoa mtu Moabu.
She brought somebody from Moab.
Kazini kuna mwenzako alishakuuliza wewe, alishakuuliza juu ya wokovu wako.
At work, as if somebody who have asked you about your salvation.
Anakuona uko tofauti.
Are they see you different?
Anakuona uko tofauti.
Are they see you different?
Anakuona uko tofauti.
Are they see you any different?
Hapana kuwatishia kitabu cha wokovu.
Don't just tell them
Hapana kuwatishia Biblia.
don't just tell them the Bible.
Umeweka Biblia pembeni.
Put the Bible aside.
Umeweka kitabu cha wokovu pembeni.
Put the Bible aside.
Maisha yako yenyewe yaatire mtu.
Your life itself, does he attract anybody?
Yaatire mtu.
Does he attract a person?
Naomi, Ruth
Ruth,
alipofika Bethlehem, balifika wakati wa mavuno.
when she gets to Bethlehem, they arrived at the time of harvest.
Mama yake mkwe akulima shamba,
The mother-in-law did not, she was not a farmer.
hana chochote.
She doesn't have anything.
Sio
It's not
Naomi alimtuma Ruth kwenda kutafuta chakula.
Naomi who sent Ruth to go look for food.
Ni Ruth alimwambia,
It's Ruth who told her,
mama, hatutakufa na njaa, nataka nende shambani.
Mother, we are not going to die hunger. Let me go to the farm.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Sababu kulikuwa sheria wakati wa Musa.
Because there was a law at the time of Moses.
Mungu alikuwa alimwambia Musa, wale wenye kulima, wale wanapokuwa wenyewe walilima, wakati wako wanavuna, wakati wako wanavuna, wasivune vyote kupeleka nyumbani, wataacha mabaki, wenyewe wana mashamba, wenye njaa wakuje waokote.
God told Moses, those who are farming, those who are sowing, the time of harvest, the time of harvest, not to harvest everything and take it home. They should leave some to those who do not have farms, and those who are hungry, they can come and get some.
Kwa hiyo naamini Naomi alimwambia siri ya Mungu wa Israeli.
Therefore, I believe Naomi told her the secret of God of Israel.
Ndipo akamwambia mama, si unasema wakilima wanaachaka, na mimi na wewe tuko na njaa, naenda.
And that's what she told her mother. You say that when they're harvesting, they leave some. And I and you are hungry. I'm going.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaenda
And she went.
10 ans.
10 years.
Naomi haiko pale, hajulikani, hana pa kumuadrese.
Naomi was not there. She's not knowing. Nobody can address her.
Lakini maombi aliyomuombea akasema, Mungu akupe raha, Mungu akukutanishe na mwanaume.
But the prayer that she was praying, and she said, may God give you, may God connect you with the man.
Maombi yalimuoriente.
The prayer orientating her did not took Ruth to somebody else's farm.
Haikumbeba Ruth kushamba ya mwingine. Alienda juu, anaenda kwa nani?
She went without knowing who she's going.
Lakini yale maombi yalimuoriente, akajikuta kushamba, akakuta watu wako wanavuna.
But the prayer was orientating her. And she found herself on the farm. And she saw people were reaping.
Akaenda kwa ule mwenye kusimamia,
And she went to the leader.
baba, mimi ni mgeni,
She said, Father, I am a visitor and we are hungry at home.
tuna njaa nyumbani, nimeomba unisaidie
Can you please help me so I can sit on the back?
nikae nyuma. Ni mgeni,
She's a guest.
sio haiko wasichana wa Israeli,
She's not an Israelite.
hajulikani,
She's not known.
lakini nikae nyuma.
But let me just sit on the back.
Yule akamwambia sawa, kaa nyuma, kwetu tuko na hiyo sharia,
And he told her, it's fine, sit on the back. At here we have that law that some people can get.
kuko vya kuokotea. Naomi, Ruth alisema nikae nyuma, akasema nikae nyuma.
And Ruth said, I will sit on the back. And she said, I will sit on the back.
Sikiliza nikwambie, kuna situation hata watu hawajakwambia wanakudharau, we mwenyewe wenyewe unaishi unasikia unajidharau.
Listen, let me tell you. There is a situation, even people haven't told you. Yourself is things that you know and you downlook yourself.
Ye hakuna mtu aliyemdharau, ye mwenyewe.
Nobody was looked down on her.
Ye peke akasema si merite, Si merite.
Herself, she said, Amen.
Watu watakwambia si merite. Wewe peke utasema si stahili.
People, when they say, I don't deserve, I don't deserve it.
Si stahili, siwezi jilinganisha.
I don't deserve it. I can't compare.
Pale mimi siwezi ingia.
I can't enter it.
Pale mimi. Ule akamwambia okota.
And she say, pick up.
Hata wamuonee huruma.
Even if they feel sorry or pity, the people are there just workers.
Wenyewe wako pale ni wafanyakazi. Hawana choice. Kila mtu anachunga kibarua chake.
They don't have a choice. Everybody's waiting for their turn.
Hata wamuonee huruma.
Even if they feel pity, there are things that I'll feel pity and you feel pity, but you are continue to cry until God come in the middle.
Kuna mambo ambayo takuonea huruma, utanionea huruma, lakini utaishia kulia tu mpaka Bwana aingilie kati. Amen.
Amen.
Kufumba na kufumbua.
In and out.
Boazi anatokea.
Boaz came forward.
Boazi anatokea.
And Boaz appeared.
Anauliza ule ni nani?
And he asked, who's that?
Wakamwambia ni msichana alitoka Moabu.
And they say, it's a young lady who came from Moab.
Binti yangu.
Hey, daughter, daughter, daughter,
Binti yangu. Binti yangu. Binti yangu.
daughter.
Binti moja kule kule kumwisho.
Hey, daughter, but from the back.
Kuya.
Come.
Binti moja.
One of you come.
Angalia binti moja.
One of you come.
Angalia, ona, ona, ona gisi, ona.
Look, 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 look.
Muda gani mko mnaangalia huko?
How long are they looking here?
Lakini wakati ninaita ona gisi mnaangalia, ona gisi mnamgeukia.
But when I'm, look how they are tuning.
Angalia gisi mnamgeukia.
Look how they're tuning.
Ona gisi mnamgeukia.
Look how they're tuning.
Bwana akikupointe kidole, Bwana akikupointe kidole, akikutoa kule.
When God has pointed a finger on you, when God has pointed a finger on you and move you there.
Akamwambia binti yangu kuya.
And she said, daughter.
Akakuya.
And she came.
Akamwambia sikiliza.
And she said, listen, you asked to pick up.
Uliomba kuokota. Sikiliza.
Listen, take,
Chukua. Chukua.
take, take what you don't deserve, what you do not deserve, what you do not deserve.
Chukua. Usio merite. Usio merite. Usio merite.
Hallelujah.
Chukua.
Take it.
Bikampita Ruth.
It was more to her.
Akamwambia baba yangu,
And she said, Father, I
nina swali utaweza nijibu?
have a question. Can you answer it?
Sasa uliza.
And she said, ask.
Aseme mimi huyu.
She said, I,
Mimi huyu. Mimi huyu. Kwetu mie mbona sistahili haya?
at home, I don't deserve this.
Mbona mie hivi?
I don't deserve this.
Hii fasi unayonipa, hivi vyenyewe unanifanyia, hivi vyenyewe unanifanyia.
This, what you are giving me, what you are doing for me, what you are doing for me.
Baba, we sikiliza kitu Boazi anamwambia.
Oh, Father, listen. Boaz told her two things.
Mambo mawili. Nilisikia habari zako ya yenyewe ulitendea mama yako mkwe.
I've heard your news of what you have done to your mother-in-law.
Nilisikia, niko na témoignage yako.
Heard. I have your testimony.
Ha!
Hallelujah.
Ulioyatenda ndiyo yanakustahilisha hapa.
What you have done, it's what made you deserve this.
Ulioyafanya, ulioyafanya.
What you have done, what you have done.
Ruth hakufanya juu ya Naomi.
Ruth did not do because of Naomi.
Naomi hana chochote.
Naomi does not have anything.
Naomi alishafisha mume.
Naomi, she already lost her husband.
Naomi hakuna. Naomi, lakini Boazi yuko.
Naomi doesn't. But Boaz, who you are.
Naomi anamwambia, na Ruth, Boazi anamwambia, nimesikia, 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 nimesikia uliofanyia mama yako mkwe.
Naomi said, and Boaz said, I've heard, I've heard, I've heard, I've heard what you have done to your mother-in-law. Your mother-in-law.
Baada, sikiliza, hakumwambia Petetre angefanya juu ya mtoto wake angali hai.
After, listen, he didn't say, perhaps he was doing because the son is still alive.
Anamwambia baada ya kufisha, baada ya kufisha, nimesikia yenyewe umemfanyia.
He said, after you lost the husband, after you lost the husband, I heard what you have done.
Nimepata habari, nimepata habari.
I have received the news. I have received the news.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Naomi ya Ruth ya kujipendekeza, Ruth ya kupretende.
Naomi, Ruth was not begging. Ruth was not pretending.
Oh, hakupretende juu mume angaliki mzima, lakini mume alishafariki.
She did not pretend because the husband is still alive. But the husband already passed.
Hana chenye anategemea kwa Naomi tena, chenye Naomi anaweza mfanyia, lakini anamtendea mema, anamtendea mema, anapanda mbegu.
She was not expecting anything from Naomi. She was not expecting anything from Naomi. But she was continuing to do good goodness. She's doing goodness. She's sowing a seed.
Aseme panda mbegu asubuhi, usiziwie mkono na jioni.
She says, sow a seed in the morning. Don't hold the hand even at night.
Haujui zenye zitakuzalia, haujui.
You do not know what is going to harvest. You do not know.
Alipanda mbegu Moabu, zinaenda kuota Bethlehemu.
Sow a seed in Moab, and they are going to grow in Bethlehem. Hallelujah. Hallelujah.
Mbegu Ukipanda mbegu ya karanga Afrika,
The seed When you are sowing the seed of in Africa, you're going to have to go back to look for the...
ni mpaka urudie kwenda kuiangalia shamba. Lakini ukipanda mbegu katika Bwana, mbegu ya wema, mbegu inakufuataga, mbegu itapanda na wewe, ndege itakwenda na wewe kwenye utakwenda.
But when you sow the seed in God, the seed of goodness will follow. The seed will go in the plane with you, will go with you. The place where you go.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Anamwambia kitu kingine, anamwambia uliwajia watu usiowajua, uliwajia usiowajua.
And he said one thing. And he said, you have come to people you do not know. You have come to people you do not know.
Oh, watu wako watu wengi wanazania kwamba kuwa na amani wala mafanikio ni paka nikutane Warundi hapa, ni paka nikutane Wabembe, ni paka.
Oh, there are many people. They think that to have peace or good results, it's only when I find Burundian. It's only when I find Wabembe.
Hiyo ni ukabila.
That is tribalism.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Mafanikio.
And good result. Hallelujah. Hallelujah.
Anamwambia uliwajia usiowajua, uliwajia usiowajua.
And he said, you knew people who you did not know.
Jambo la pili,
Secondly,
nimesikia témoignage yako ninayo, na témoignage yako ni amina.
I've heard your testimony. And your testimony is amen.
Boazi, Kristo yuko na témoignage yako gani?
Boaz, Christ has your testimony. What kind of testimony?
Kristo yuko na témoignage yako gani?
What kind of testimony does Christ has that can transform?
Yeye anayeweza kutransforme. Unaweza kudanganya, lakini wenyewe unadanganya habana cha kubadilisha maisha.
You might lie, but the people that you are lying to, they don't have anything to change in your life.
Ni heri ukuwe mkweli kwa yeye awezaye kuyabadilisha maisha yako.
It's better to be truthful to the one who can change your life.
Haleluya!
Hallelujah.
Akamwambia, nimesikia, nimesikia, nimesikia,
And he said, I've heard. I've heard. I have heard.
na umeacha watu wa kwenu.
And you have left your people.
Ingine anamwambia,
And another thing he said,
umekimbilia, umekimbilia, umemkimbilia Mungu wa Israeli, umemkimbilia Mungu wa Israeli.
you have ran to, you have ran to, you have ran to the God of Israel. You have ran to the God of Israel.
Haleluya!
Hallelujah.
Baada ya kufisha bila kuwa na mtoto, watu wanakuambia inawezekana.
After losing a husband, without even conceiving this, and people have told you, it's possible.
Kuna wenyewe walikuchezea hivi, ninajua mzee fulani, ninajua na mzee fulani, lakini Ruth hakuenda kutafuta, alimkimbilia Bwana, alikimbilia Bwana.
Some people have done things. I know an elderly, I know another elderly. But Ruth did not go look. She ran to God. She ran to God.
Boazi anamshuhudia, ulimkimbilia Bwana.
And Boaz was testifying, you have ran to God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumbuka
Remember,
kwenye Ruth anatokea Moabu,
remember where Ruth came from. Moab.
katikati ya kabila yenye iko chini ya laana.
Between the tribe that was under the curse.
Unajua kwenu mulilaaniwa, unajua hivi ni vya hivi,
Do you know from you they were cursed? You know this is this.
leta envelope.
Bring an envelope.
Ukikutana na Boazi, kama kweli ulikimbilia Boazi, akiingilia kati, anakataga ile malie, anakataga ile malie.
When you meet Boaz, if truly you have ran to, when Boaz come in the middle, will break all those chains.
Tofauti shida ya watu leo, wanaenda Bethlehemu, mgulu mmoja huko Moabu, watu hawajaamua, wangali na mchanganyiko, wangali na mchanganyiko.
Outside of most people nowadays, they go to Bethlehem, one leg is in Moab. People have not yet decided. They still have confusion. They still have confusion.
Nani alikuambia?
Who told you?
Nani alikuambia?
Who told you?
Nani alikuambia?
Who told you that you know, oh, my generation, they have done this?
Aseme unajua kizazi chenu kilifanyiwaga hivi. Kama ni kizazi chetu, basi mabadiliko itaanzia kwangu, kwa sababu nimekutana na Boazi.
If it's your generation, therefore change will start from you, because I've met more Boaz. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Mnajua Boazi?
Do you know Boaz?
Mnajua Ruth?
Do you know Ruth?
Ruth ni mama yake ya nani?
Ruth is the mother of who?
Mama yake ni mama yake ya nani?
The mother of
Mama yake ya Obedi.
the mother of Obed, Obed, the father of Yes, the person that said was cursed.
Obedi baba yake ya Yese. Mtu ambaye alisema amelaaniwa, mtu ambaye amesema mambo mawili: nimesikia habari zako ya mema uliyotenda na Mungu uliyemkimbilia, lieza laana, lieza kuhivi.
The two things I've heard your news of goodness that you have done and the God that you have run to, the ways of curse.
Haleluya!
Hallelujah.
Nimesikia, nimesikia, nimesikia.
I've heard. I have heard. I've heard.
Na kuencourage usichoke kupanda mbegu.
I am encouraging you. Don't be tired of sowing a seed.
Najua kuko watu wanatumia Ukristo kama kitunga cha kulombea eko.
I know there are people, they are use Christianity as a bucket to beg for.
Akikuomba di dolare, ukisema hauna, njoo Ukristo gani huyo?
When they ask for $10, if you say you don't, what kind of Christianity is that?
Donc banaishi kwa maintimidation, hawajabadilika, wanakuja kutafuta miali muokovu.
Therefore, they live by intimidation. They have not changed. They are looking for complaints in Christianity.
Na huyu mwenyewe
And the person that said,
anasema ukisema hauna, anasema hivi yeye, ukimwona mtu mwenye anajala complain, yeye sio mtoaji.
and he said, if you don't have, they say this, that person, when you see somebody who's full of complaints, that person is not a giver.
Iko na maandiko, ikifika kwa upande wake atakupa maverse ya kujiproteger.
That person is full of scriptures. When it comes to him, they will give you scripture to protect themselves.
Ukipita hivi kama ulisahau kumsalimia, hey, ni ubaguzi bana kaka.
When you go here, if you forgot to say to greet them, oh, discrimination.
Ukisikia mtu wa aina hiyo kila saa, maana yake njoo mubaguzi wa kwanza.
When you see a person like that, that person is the most discriminated. Imepita ile. Amen.
Tulikuwa na watu kule nyumbani
We had people back home.
walikuwa wanaitwa watu walege.
They were called Tuareg.
Nani aliwaonaga wale watu walege?
How many people saw those Tuareg?
Papa Munyabugingo aliwaona watoto wadogo wadogo hivi.
Papa Mnyabugingo saw that.
Walijifunza.
They learned.
Walikuwa wajui Kiswahili, hawajui nini.
They don't know Swahili or anything.
Walijifunza lugha moja ya kulomba.
They learn one language, to beg.
Kama mtu anamuona baba aseme, ukiona baba asema saidia papa.
If somebody see, they say, if you see a father, they say, help father.
Ukimwambia, ukiona mama useme saidia mama.
If you see a mother, say, help mother.
Bale watu umkute anakula kitumbua, hata uanguke unazimia.
Those people, when you see them eating a puff puff, even if you fall and cry, even they say, help father.
Mwenyewe alisema saidia papa. Alijifunza lugha ya kulomba kwa entere yake.
They learn a language to beg for their own interests. Hallelujah.
Watu wa Mungu, sikuja hapa kuwachezesha.
Children of God, I am not here to make you laugh.
Tuko nyakati za giza.
We are in the days of darkness.
Katikati ya giza kuonekane nuru, kuonekane watoto wa Mungu.
Among the darkness, there must be a light. There must be children of God.
Acha watu watujue, wajue lile ni kanisa, wajue lile ni kanisa, wajue ule, wajue kartia yene huko.
Don't let people know that there is a church. To know that is a church. To know that. To know in the streets that you're in.
Hata watu wakisema, wakifika kwako wanasema lakini yule yule, lakini yule, lakini yule.
Even people say, they come to you, they say, no, that one, but that one, but that one. I am not speaking of goodness of giving, because some people are giving in order to borrow people.
Sizungumzii wema wa kupana vitu, kwa maana kuna wengine wanatoa vitu vya kuwanunua watu. No,
No.
wema uanzie huko.
The goodness that comes from the heart.
Bwana asifiwe sana.
Good.
Tusimame.
Let's stand.
Haleluya.
Hallelujah.